Unajua naona hata nisipompea atajipea. Hiyo hata ndo unasikianga ukiwa na Mercedes au mtu ako na Probox ndio upate heshima.
Mm.
Mtaingia saa 3 wote kwa nyumba, mtu anakuambia hata yeye ametoka kazi, utamuuliza nini? Sasa unaona, angekuwa na kitu kabisa, angenyenyekea.
Ni kweli.
Lakini sasa anajua kuna mahali anaingiza 300 na hata nisipomtumia hiyo so ako na yake tatu mahali.
Mm.
Ndio maana hana hata na heshima.
Mm.
Lakini mimi nilikuwa najenga life ya kesho. Leo hata inaweza isha. Kwani nani anajua kesho?
Si.
Ama unataka kukaa hivi kesho? Unajua kuna watu hata hawana future, wanataka kukaa kwa mitaa. Unafika unakaa na mtu ukifikia na dream big. Kumbe mtu hata si ako na akili ndogo kama ya panya.
Usinitusi. Usinitusi. Usinitusi.
Nitakupiga.
Haya.
Nitakupiga. Pia. Unaniletea ujinga hapo nafikia kwani kila mtu anakona kama wewe. Huyu naweza mpiga huyu hata admitiwe hospitali, ni vile sitaki gharama zingine.
Haya, usifanye hivyo sahi. Fanya hivyo sahi.
Usiniletee hiyo kichwa yako. Wewe kwanza tembea. Unajua hata YouTube yako mimi ndo niko nayo, nita delete kila kitu ukahangaikie na huko.
Tembea naenda wapi?
Unanibeba ujinga aje wewe?
Nakubeba aje?
Wewe ndio uko na channel yake.
Mimi ndo niko nayo.
Eh,
Eh, ataniona. Ama nipende mwingine anajua kuimba nimpe hiyo jina.
eh.
Ah.
Kwani unajifikia ni wewe peke yako? Watu wako na talent huko wanataka kusapotiwa, Pluto ni wangapi?
Wengi sana.
Wewe ukienda Nairobi leo hata utashtuka watu wanahangaikia wanaimba kwa magari na wapewi support.
Hey, are you having difficulties sending and receiving funds in and out of the country? Worry no more 'cause VilPay app got you. You can now receive and send money anywhere in the world through VilPay and withdraw to M-Pesa, Airtel Money, T-Kash and banks. Download your VilPay app now from Play Store. Yes, yes, yes. Vepe, vepe.
Vepe vepe.
Kwela, kwela.
Kwela kwela.
Kweza, kweza.
Kweza kweza.
Vepe, vepe.
Vipi vipi?
Yes, watu wangu wa power, again is your boy Thee Pluto ndani ya Thee Pluto Show. Na watu wangu hapa tuko na kapo ingine maridadi sana. Come tu hivi bro. Tuko na kapo ingine maridadi. Songa songa hivi bro. Songa hivi. Kuja hapa mami. Yes. Tuko na kapo ingine moja maridadi sana, bado tuko upande wa Meru. Tuko Meru huku kwa kina Murume. Bro unaitwa nani?
Rayton.
Eh?
Rayton.
Rayton. Unaitwa nani?
Nashali.
Nashali. Rayton.
Rayton.
Okay, Rayton na Nashali.
Nashali.
Okay, nice, nice. So Rayton uko na miaka ngapi bro?
22.
22 years eh? Uko na miaka ngapi?
20.
20. Unanikalia kalia msanii msanii hivi. Wewe ni msanii?
Yeah.
Wa mangoma ama
Yeah, mangoma.
unachapanga ngoma type gani?
Afro bongo bongo.
Ah, twende kazi, twende kazi. Kwanza tuambie unajiita aje pale mtandao?
Rayton official.
Rayton Official.
Yeah.
Ah, twende kazi. Watu wakisikia uko na talent wafike pale hivyo subscribe kwa Rayton Official wakushow support, sio? Twende kazi bro.
Unavonisikiza nikiimba unatiaga huruma. Napenda unavong'aa, napenda unavotii.
So that is bongo eh.
Yeah.
Ah, twende kwa Afropop.
Yani afro bongo mziki unakuwa ni afro mixed up.
Oh. Oh, hiyo ni Afrobongo.
Yeah. Juu beat zake ukizisikiza ndio utajua ni afro bongo.
Oh.
Kwa kuimba pekee unaweza fikiria ni bongo lakini
Oh, nimeget. So watu wangu manzee, onyesheni support hapo hivyo kwa Rayton. Yes. Unafanyanga nini?
Na hustle.
Mm? Oh, ushamaliza shule.
Yeah.
Form 4 makole.
Kole.
Kwani uko na miaka ngapi tena?
20.
Eh. Okay. Watu wa 20 ni born? 20 202 202 oh, ni rika ya majanki.
Wewe.
Kwani majanki unakuwa na miaka ngapi?
Sasa wewe. Unajua mara unaambianga watu sina ID sijui mara.
Majanki uko ngoja, majanki uko na miaka ngapi? Uko na si ulichukua juzi? Si alichukua ID eh. Sawa sawa. So bro, manze mlianzia kudate lini na mama?
tuko na 9 months nafikiri.
9 months. So how has been the 9 months? Hiyo 9 months imekuwaje? Unaweza i describe aje?
Generally kila kitu iko poa na unajua ukikuwa unapenda mtu huwezi muonea makosa. So mi nafikiri mi na yeye tumekuwa the best couple, we support each other the best way possible.
Okay. So kuna msee alikuwa amenitext pale hivyo Instagram eh? Akaniambia before I even sanitize nafaa kuuliza msee take yake ya cheating ni gani? Do you understand? Like what is your take on cheating? You For example, like there is this post yenye iliwekwa na Boni Khalwale pale hivo on Twitter, and this is what he said, eh? Ati Karen Nyamu is just another woman who is in love with this man, that is Samidoh, if you know the story that is trending right now, eh?
Yeah.
And it's only that Samidoh, it's like he's ako blind to see that Karen Nyamu is in love with her kwa sababu si ni watu wawili. Nao huwezi avoid msee amekuzalia watoto wawili alafu na maybe uanze kufikiria ni mdramatic ama nini. So Boni Khalwale alikuwa anasema that polygamy is not for boys. Tuko pamoja? So nataka kwanza nikulete kwa hii mindset ya Khalwale na Samidoh, si ndio? Samidoh anataka like maybe let's say maybe kuprotect jina, and I stand to be corrected, kwa sababu maybe ni msanii wa Mugithi, hataki wasee waone kwa sababu usuna get. Lakini hapa kuna Karen Nyamu who is in love with Samidoh, and now there is wife ya Samidoh, and now there is Khalwale here mwenye anaambia Samidoh that polygamy is not for small boys, eh? Meaning referring to Samidoh maybe as a small boy in those statements, eh? Now Samidoh ako zile za I won't call it cheating, but sijui kama una get venye natry kuleta. Kuna wase wanafikiria that being polygamous is okay, like maybe cheating is okay, maybe cheating it in a good way, ama you understand what I'm trying to bring. So nataka kuelewa like would cheating, we unaichukuliaje? How do you unachukuliaje cheating?
Unajua kwanza siwezi kupe.
Wale sijasema walicheat. Guys, hebu I stand to be corrected, eh? Nimesema unajua kuna msee, I've sanitized people, especially hawa wase ujiona wase wa tradition sana, wengine wanakwambia like yeye being a man and is providing, hakuna kitu dem anafaa mwambie. Una get? Being the man is the man, and maybe coming up from maybe a setup yenye iko na very polygamous families and I feel like ako over the board, una get?
Yeah.
So ebu let me hear your take on cheating.
Unajua kwanza hapo umesema ati maana na feel juu na provide na ako na rate ya kucheat. Hapo ni kwa wenye wamefanya mapenzi kaka business. Unajua mapenzi kwanza ni kupendana, the feeling that you have towards each other. So mi take yangu ya kucheat, mi siwezi entertain cheating. Juu najua ukiona mtu anaiba kidheri ni kidheri ana. Unaona? So nikikupea kidheri huwezi iba kidheri. So ukiona mtu ana cheat kuna kitu kuna sababu. Unajua mtu anaweza cheat, labda akicheat hawezi fanya sex watu huko nje, lakini ana cheat for money. But me totally I don't entertain cheating. Kama una kitu niambie, kama sina tuvumiliane. Ukishindwa kunivumilia najua una mapenzi ya kweli.
So umesema people who take cheating as business, eh?
Yeah. Who take relationship as a business ndo wanaona.
Take love as business. So let me ask you a question. Once she's of age, ama maybe she is, and now maybe you want to marry her. Ukienda kwao utaambiwa juu ni mapenzi umchukue?
Hii sasa ni wazazi. Unaona?
Sio hivyo, nauliza swali nijibu.
Nitaambiwa nimchukue, mchukue na mahari.
Ukienda kwao utaambiwa juu umependa msichana yetu, uenda na yeye, eh? Juu mnapendana. Utaambiwa aje ukienda kwao?
Mahari kwanza.
Kwa nini?
Kwa sababu wazazi wake wamemlea. Sasa yeye mbona afanye business na si amejilea, nalipa wenye wamemlea.
Oh, so wazazi ndio wanafanya biashara.
Na washukuru,
So message yako ni kwa wazazi waache biashara na wasichana wao.
wazazi, na washukuru, wazazi na washukuru kwa sababu labda kama si wao asingekuwa hapo. So ningesema nimlipe, huwezi lipa life.
Bro, unataka kusema hii pesa unaenda kutoa ni kushukuru, unashukuru wazazi?
Kwa sababu haiwezi fika thamani yake. Nikiambiwa thamani yake labda ni 20M na sina hiyo, natoa mbuzi 3, ng'ombe 6. So kutoa mahari hiyo ni kushukuru wazazi.
Ngoja, kwani umetoka kwa, let me just ask, umetoka, sitaki kuziita tribes, umetoka kwa community gani bro?
Mimi hata sijisiele yangu niko mixed. Mi in short Mkamba na labda huko coast coast, lakini nimezaliwa Nairobi generally.
Mixed ya nini na nini? So kwa hiyo nini yenu unaweza enda na upewe bibi?
Utakuja uambiwe tupatie ng'ombe 3. In real sense ng'ombe hizi toshana na mtu.
Haya, acha nikuulize swali sasa. We're just trying to reason, eh? Kwani huyu hafai kushukuru? Sijui kama tunaelewana.
Sasa unajua wakinishukuru mimi ni mimi naenda kwao. Mimi ndo namtoa kwa familia yao, wanakuja kwetu.
Si hata wewe unatolewa.
Mi namtoa, unajua kisisi sasa kwa community yetu, mi naweza mchukua babangu tukakaa naye na bibi yangu side yetu, lakini mi siwezi enda kukaa side ya wasichana.
Kwani unaendelea kukaa kwenu eh? Eh? Eh, eh. Mm. Mm.
So mi nikimtoa, kuna gap nimetoa kwa familia yao, ndo najaribu kureplace, of which ni replaceable.
Mm. Okay. Okay. Mm.
Yeah, so mi siwezi enda kukaa kwa bibi. Hiyo sasa ndo nitasema kuwekwa na kuolewa
That's a very nice explanation, eh? Ah, nice. Unasemaje sasa? Nasikia kijana anajua hii mambo. Eh? Wewe unachukuliaje cheating before niingie kwa simu zenu?
Cheating ita depend.
Mm. Mhm.
Yeah.
Mhm.
Like vile atakutreat.
Mhm.
If anitreat vizuri, actually nitacheat.
Mm. Mhm. Okay, kutreatiwa vizuri ni aje?
Okay, unajua si madem kuna vile huwa tunataka kutreatiwa.
Mm. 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 Hiyo ndio tunataka kujua. Mm.
First anafaa kuwa na time yangu.
Ako nayo.
Eh.
Aha, second.
He should appreciate me
In what way?
for what I am, for what I do, yeah, stuff ka hizo.
Mhm. Mhm. Appreciation in terms of money, tokens or word of mouth.
No.
Mm.
Love, okay, if ananipenda, anafaa kuni appreciate.
Mm. In terms of, appreciation ni mingi, si ndio? Naweza kuja ni kubuyie nyumba, naweza kuja ni kubuyie maua, unaget? Naweza kuja ni kubuyie chocolate, zote ni appreciation. So we appreciation yako, na pia naweza kuambia nakupenda, I'm appreciating you through the word of mouth. So according to your appreciation yako unaongelelea nini?
Okay.
Mm.
For me, kuappreciatiwa,
Mm. Mm-hmm.
we, okay, anaweza nifanyia tu vitu, ndo at least ni feel happy.
Mm. Mm. Mm.
Eh.
What about you? What are you going to do in return? Because me sometimes na feeling it's like the society have taught us ati sisi ndio tu tunafaa kupenda.
Mimi,
na kupeana.
Eh?
Kwanza hapo kwa kupeana, acha kupenda, kupeana si ndio tunaonekananga tupeane.
Eh. Mm.
si wote tunafaa kupeana.
Hivyo sasa.
Mm.
Yeah.
Okay, nisaidie hizo simu sasa. Yes, acha tuingie hapa hivi ndani tujue namna gani. So we bro, una cheat?
Mimi
Mm.
hiyo time ndo sina.
Mm. Au cheat? Okay, we una cheat.
Ah, mbona ni cheat?
Mm, totally au cheat.
Ah.
So okay, so nikiingia kwa hizi simu zenu haucheat.
I miss it cheat.
Mm, na we haucheat.
Hapana.
Haya, simu yako ni gani bro? Napatia mashika. Ah, shika simu ya mama. Sasa tuanzie na boy child, eh? Yes, tuanzie na msanii. Haya. Niekee password. Mm. Na mkumbuke pale hivyo Rayton Official mazee. Ukimaliza hii video enda pale usubscribe, eh? Haya, twende, unatumia WhatsApp mbili.
Zote mbili.
Okay, tuanzie na WhatsApp normal. Haya. Kuna archived, God Lionize Show, Dunia Huru, DMP Sem1, Kids Official, Family, hapo. Archived hakuna chat yote kuangaliwa hapo. Haya, kuna Lavi. Lavi ni nani?
Yeah.
Kevan,
Ni best yangu.
boy ama dem?
Boy.
Okay. Wendy.
Dem.
Acha niangalie Wendy, hakuna kitu. Tuangalie Yvonne. Hakuna kitu. Tuangalie Betty Meru. Oh, nataka kunisaidia ni sawa.
Mm.
Haya, Bravo Mwenda, huyo ni boy, eh? Kadhi, kuna kitu. Fei, nothing. Mary Njoki, ni links tu nawatumia za YouTube channel yako. Haki watu wangu msubscribe bana, anatuma link sana. Kila chat iko na link. Wewe kwani wewe ni msanii? Eh?
Mimi ndio msupport kwa kuimba pia. So unajua vile tulijuana.
Huyu ni msanii pia? Juu naona link umetuma imeandikwa Nashali FT Rayton soon.
Sawa.
Sitaki ni ngoma.
Mm.
So nyinyi wote mapenzi na wasanii.
Yeah.
Na mbona wewe usemi wewe ni msanii? Unasema mimi wewe unafanya nini? Na haso. Eh? Ama usanii bado wewe haujai.
Bado hajajikubali. Unajua juzi tu ndo ametoa ngoma.
Mm.
Hebu tuchapie kidogo yenye ulitoa.
Naitwa Mr. Man.
Let's go. Yeah.
Baby kwangu we ni hema, Ona vile mina hema, ulimi wangu sasa watema, maneno yako uloyasema.
Alafu anaingililia. Yo yo, ha, unaingia aje ha? Ukiendelea kuangalia kama una cheat ha?
Iko hiyo ngoma sikuangi.
Oh. Sawa sawa, sasa hapa juu sioni chats nini fishi za boy child eh? Acha tu filter na kuangalia majina directly, tuangalie babe. Babe tuone inatokea kwa nani? Inatokea kwa Lavi of which is this one here. Tuangalie babe BEB. Inatokea pia kwa Lavi. Tuangalie Han. Han inatokea kwa Han. Hakuna. Sasa watu wangu tuangalie pembe. Tuangalie pembe, pembes. Kuna tuangalie swi. Hakuna. Ai, tuangalie SEX. Hakuna. Ai, nipeleke chats za kawaida. Okay. Safaricom, Airtel Data, Hustler Fund. Unacheka. Juu Hustler Fund. Eh? Na hii Hustler Fund imeokolea wasee wengi sana. Mimi niliambia itanirudishia message hadi wa leo. Nikafinya mara ya pili, Mungu hadi wa leo. Shan, boy wako ni kama ako clean eh? Nisaidie simu ya dem sasa. Haya. Haya, niweke pin. Aya, yes. Haya. Tuingie hapa. Kuna Little Boy Joshua, kuna Wese Buboyokoka, kuna Love of My Life, kuna Drama Queen Icon, kuna Kenny Yano, Soshi, kuna Kunta, Smart Goose Newton, Delphine Moreithi, Guzma Horrific, Kiki Shashamiz Star, Kumalo. Nyewe chatting na madem. Eh?
Wako.
Wako wapi? Kiremi.
Kiki Sashami na huyo drama queen.
Huyo ni dem. Kwa hizo zote zenye nimesoma, mengi ni maboy. Alafu naona hii ni ile ya kuficha chats eh? Oh, lakini hujaficha juu inasema choose a lock. Ah, tuanzie na Kenny umemsave na kaemoji fulani hapo. Aha. Tuanzie na Kenny. Haya, ulimuulizaje? Uko aje? Niko poa. Ulikuwa timu gani? Argentina kimoja. Ulikuwa Argentina pia sana. Akakwambia kila kitu tuko nayo ni unique na same. Ukamwambia ya ama nianze kukudate pia, si you try. Itakama automatic too, hope so.
Nani alimwambia si utry?
Lakini huyu ndio alimwambia si you try. Huyu boy akakwambia itakama automatic tu. Ukamwambia aje, hope so. Akakwambia lakini feels nilipata ile siku ya kwanza ni eti sipendi kupeleka mambo mbio. Ukamwambia you felt how? Akasema like kissing you, that's why nilikuwa nakwambia umenibamba, mara uniangalie na mambo mob tuliongea. Ukasmile smile ukafanya usinifanye nikuwe shy. Akwambia acha tu, pia enjoyed si ati nini. Akwambia usijali, I got you, but jua sikuachi, I'm your bestie forever. If hutanisahau and if tuta vibe kabisa, then fuck standards, if we vibe we vibe. Ukamwambia can't forget you, kwanza vile wangu unanipea courage jo. Ulikuwa umeweka kitu kwa status, ulikuwa umesema a rough day for me, nimechoka leo. Akakwambia aje WhatsApp, kujia body massage, good night. Today kamtext asubuhi kumwambia nilikuwa nimechoka, venye alikuuliza WhatsApp juu ni kama ulidoza. Alafu sasa kuna 100 message amekwambia sasa, who is this and when did you guys kiss?
Hatujakiss, hatujakiss.
Kuna mahali ameongelelea kiss.
Nani angalie tarehe?
Amesema like he wanted to kiss me but
Hakuna mahali amesema sijui it was sweet, sijui it was what.
What?
Mbona unamwambia atry kukukatia? Tu niongeleshe. Mbona ulimwambia atry kukukatia? Si ulimwambia si you try. Why did you tell him that?
Kunta ni nani? Leo kuna text hujafungua ya 10 am, amekwambia morning babe.
Hmm?
Kunta, who is Kunta and why is he telling you morning babe? Hmm?
Hata simjui huyo Kunta.
Kunta ni nani? Hmm? Si ni wewe naongelesha, si uongee. Haya, hata kuna time alikwambia wewe ni msanii bana, huwezi kosa pesa ya gigs. Ukasema babe ndo naanza. Sikiza. Ha, wewe ni msanii bana, huwezi kosa pesa ya gigs. Akakwambia, ukamwambia babe ndo naanza. Akasema sawa babe, natafuta pesa ya stock, nafaa kufika Kanairo next week. Ukamwambia aje, nitabaki utabaki huku tena. Akasema lazima nikam tena. Alafu ukamwambia alafu babe usikii nimekumisa. Akasema miss you too, nita make sure tumepatana before niende Christmas. Ukamuuliza unaenda when? Nitakushow but before Friday next week. Sawa basi, uko poa? Lakini niko poa, hustle kama kawa. So who is this na mbona unamuita babe? Hmm?
The same same person.
Si.
No, this is another, this is Kunta. This is Kunta. Hmm?
Huyu ni bestie.
Hmm?
Ni bestie.
9th of December ulimwambia hi babe, akakwambia sup baby girl, how have you been? I miss your kisses. So unajua just we stop playing around, eh? Just come out straight.
Huwezi miss kitu hujapewa. So ni maanisha walipeana. Hivyo anasema
Kwa nini lazima?
Wewe unasema ana miss kumaanisha
Lazima mimi ni
Mbona akwambia I miss your kisses?
mshapeana.
Na wewe ukamwambia sijui and tight hugs from you. Huh?
Si ni ile tu ni kuchocha msee.
Unamchocha msee ana miss aje kisses zako kama ni kumchocha? Msee anakwambia missing your lips and your boobs. Eh? This was on 8th of December. Missing your lips and your boobs. Huh?
Si hivyo.
Imagine, can you be serious? Hmm? Si umwambie tu kweli.
Mi simcheat.
Hmm? Na basi mbona msee anakwambia hivyo?
Si simu ni yako, kwani unatumianga hii simu na mtu mwingine?
Hata kama.
Hmm?
Lakini hizi ni message gani una chat na mtu? So una chat kitu vitu zenye ziko hapo, vitu zenye mnafanya ndo mna chat hapo.
Kwa nini lazima tuwe tunachat nini vitu rare?
Sasa si mna chat vitu mnafanya
Lakini mi nakuuliza, msee anaweza kwambia I miss your boobs and nini and your whatever kama hamjai kama hakuna kitu ina happen.
In fact ni ti.
Hmm.
Huyo si babe, ni bestie, ni ile tu waga tunaitana babe.
Lakini okay, mi sijakuuliza kama mnaitana babe ama bestie. The question here iko why, where boobs zinakujia wapi
na kisses.
Na kisses?
Si unajua lazima mtu akutumie stuff kaa hizo.
Ndo nini ikue? Kwani mna flirt na ni lazima mflirt na mtu. Juu ukiflirt hivi sitajua kama mnafanya ukweli.
Msee ana miss boobs zako aje kama hajaiziona? Unaweza miss kitu hujaiona?
Acha hata kuona kuguza.
Hmm.
Kuona tunaona mingi, lazima hawezi miss kitu hajaguza.
Hmm.
Si hata ushaiguza.
Lakini kwani mimi niko na right. Kama unataka kila mtu aguze ungeniambia wewe ukuwe mali ya kila mtu.
Ai, so unataka kumaanisha mi ni mali ya kila mtu?
Sijasema hivyo lakini mbona unamruhusu yeye anaguza? Na kwanza huyu ni wa pili, kuna huyu mwingine sijui unamuita aje.
Uko sure ameguza?
Ana miss za zilikuwa zinafanya nini? Wewe unaweza miss kitu hujaona ama hujakula.
Si hadi unaweza tumia best yako stuff kaa hizo. Ukimwambia hivyo.
Na hapo ndo tumeanza. Unaweza pata hata ni wengi.
Mbona umesave lit boy na cucumber emoji? Hmm? Alikuwa anakuambia wanaume wanaoana, wanaume wanaolewa nowadays babe. Ukamwambia ama una date boy mwenzako. Na wewe bado naona uko soko zi bana. Akakwambia hata wewe uliomoka na dume, ukamwambia mi zi, mbona unakataa na unakaa huko soko basi? Ukamwambia mimi siko soko juu sitaki mtu. Ha? Mwambie hutaki mtu. Kwani huyu ni nani?
Na ni huyo lit boy.
Hauko proud? Ah, huyu. Si umeambia little boy hutaki mtu. Kwani hauko proud na huyu?
Si I'm proud of him.
And why this? Hmm? Why you cheating?
Mi si cheat.
Unajua the Pluto.
Msee, okay, msee ana miss boobs zako and uko proudly ukisema haucheat. Hmm?
Ni si uchat hivyo.
Naona ni recent tu vile siko huku. Juu mimi nilienda shule Nairobi kutoka September. So vile umeona tukianza hapa amesema sijui attention time na akamwambia kuna time yangu na wakati mimi nilienda Nairobi September nimerudi Friday.
Hmm.
Meaning hiyo wakati ndo wanapatananga na wao.
Hmm.
Wakati mimi niko busy na mambo ingine juu mimi niko shule.
Hmm. Unasomea wapi?
Nasomea hapo IDMI, hapo CBD.
Mm.
Eh.
Mbona una cheat?
Mi si cheat.
Ucheat na tunaona una cheat, eh? Baby inatokea kwa favorite. Favorite ni boy ama ni dem? Hmm?
Ni boy.
Hmm. Umemsave na emoji za majimaji. Eh?
Si ni vile nilipata kumi nini, akuwa amejisave hivyo.
Alikwambia hey, ukamwambia hello love, leo umeshinda wapi? Nimekumiss. Ukamwambia nilikuwa tao kubuy stuff fulani. Sijui mom alikuwa amenisend missed you too love. Akakwambia wa fresh, nimemiss ile kitu. Ukamwambia aje? I was busy so singepata time. Akakwambia ama ulikuwa kwa acha nisisome hiyo. Lakini usikuwe rude babe. Aha, mhm. I have to consider huyo boy na wewe. You better okay poa rada good night leo naona uko kwa moods. Hmm? Okay, I'm just asking what is happening? Mbona una cheat? Najua kwa jua like ni ngumu kuona hizi text, mbona una cheat? Hmm? Shutia hivyo, mbona una cheat?
Si hadi alikuwa na cheat ai.
Nani?
Huyu.
Hizo ni mambo za kitambo.
Alikuwa ana cheat lini? Hmm?
Before aende.
Ulikuwa una cheat before na Nairobi?
Like ni ile alikuwa na insecurity. Sasa vile alinishika, wakati mwingine tuna accept vitu ziishe.
Mm. Mm.
Sasa sikatai, yani sikukataa na cheat, lakini tulisameheana.
Mm.
So hafai kucheat tena, ni kama analipisha.
Oh, ulikuwa una cheat before uende Nairobi?
Eh, like ni ile hatukuwa kwanza tulikuwa.
Alikushika aje? Mm.
Nilipigiwa simu kwa nyumba na mimi siwezi hiyo siku tulikuwa tumechill na yeye.
Mhm. Mhm.
Sasa nikaona tu hata nikienda kuitikia mbali atashuku.
Mm.
Mimi sasa nikaitika nikate story za ule mtu.
Mhm.
Ndo akaitisha namba na simu, akaona vile tulikuwa tuna chat.
Mm.
Unajua hatunanga mazoea ya kuexchange simu. So kama ni chat zinabaki tu.
Mm. Mm.
Sasa vile alichukua hiyo siku akaitisha simu, nikawa nikimnyima inaweza kuwa mambo mbaya. Mimi nikampea.
Mm. Mhm.
Sasa ndo akapata hiyo dem vile tuna chat na yeye. But sasa unajua ukiwa single kwanza before move on kuna watu wenye una flirt nao wengi before move in.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa vile before to move in na huyu tulikuwa kwanza mahali nilikuwa nimetoka lazima kwanza ningekuwa ningejua na mabeshte.
Mm. Mhm.
Sasa vile tulimove in na huyu huwezi kata watu cut off the same time at the moment.
Mm.
So kuna wenye wanabakinga along the way, kuna drop along the way before ajue una date.
Mm.
So ndo akamshikia hapo na mimi nika admit na tukasameana.
Mm.
So kama kungekuwa na kitu ingine,
But si ulinini, you get back together, hey?
lakini si but that time after tumerudiana angefaa kucheat juu tulisameana.
Mm.
Not unless aniambia nalipisha.
Unalipisha?
Si hivyo.
Basi wewe mbona una cheat? Shutia ile side. Eh? Basi wewe mbona una cheat?
Kwa sababu bado hata yeye akiwa huku hivyo shule, obvious haizi kosa dem huyu.
Mm.
Sasa mimi nikose, mimi niko shule.
We hata ni fisi.
Mimi guy.
Ah, we
Mimi nimeenda shule miezi 3 saa hii. Kwani kuna mademu nilikuwa nimeweka stock Nairobi niwaende huko nikienda shule?
Sasa hutaki asome?
kusoma muhimu, lakini obvious lazima aflirt na madem.
Ama sasa we kwa chat zangu umepata nikiflirt na mademu. Si umesomewa hapo umepata kitu kama hiyo. Si kila mtu mwenye mi kuna watu wako serious na maisha yao. Mimi kwani nikiongea na wewe naongeanga nini sana na wewe? Hata ukiangalia chat za mingi na mimi na huyu tunaongeleanga about life.
Mm.
Vile tuta make it.
Mm.
Unajua siku hizi watu wana date wanasahau kuna kesho.
Mm. True. Mm.
Sasa mimi huyu main thing yangu ni kumshughulikia.
Mm. Mhm.
Muulize huyu sasa nimemshughulikia kwa ngoma 6 na nimemfanyia video.
Mm. Mm.
Hakuna ngoma iko less than 6000. Mimi mwenyewe naweza kuwa na ujinga ni invest kwa mtu mwenye sina future na yeye.
Mm. Mm.
Lakini mimi sichukulia ati kwa sababu namfanyia hivyo ati sasa mimi naweza mcheat.
Mm.
Mimi sina hiyo right.
Mm.
Although sisemi ati mimi ndio nampeanga peke yangu, pia ananipea. So unasikia kwa hustle, ananipea juu kuna wakati anapata hata kibarua mahali, kuna siku naweza kosa credit ananitumia.
Mm. Mm.
So kusaidiana tunasaidiana, siwezi ati jifanya vile mimi namsaidia sana.
Mm. Mm.
Lakini hiyo si right ya kucheat.
Mm. Mm.
Hiyo si right ya kucheat. Mtu hawezi kucheat. Kama mtu hakutaki anakuambia hakutaki. Wewe una move on na maisha ya mtu mwingine.
Sikia vile unajitetea.
Au sasa nisijiteteaje, inaniuma. Wewe umepata nikikucheat.
Nimekupata na wangapi so far?
So unataka unicheat nicheke. Hivyo ndio unataka.
Lakini sasa si hiyo ni sasa wewe unaongelelea stori za kitambo, na kama mlisolve basi kama ulikuwa unajua utaendelea kucheat ungeachana naye basi wewe uishie. Hmm?
Singemwacha.
Unaona sasa ukiona mtu hataki kukuacha na ana cheat bado, kuna kakitu anavuna kwako.
Mm. Mm.
Juu huwezi penda mtu na umcheat. Hata ukiona unapenda mtu ukicheat unasikianga guilty.
Mm.
Juu mimi kama huyo mwenye alinishika na yeye, hata ikuwa kucheat ila tunacheat ni vile tulikuwa na flirt juu nilikuwa single for some time.
Mm.
Sasa vile nimemove na huyu tukidrop wengine, uwezi kuna wenye anabakinga along the way mkiflirt.
Mm. Mm. Mm.
So vile aliitisha chat akapata chat za kitambo. Juu mimi singe delete juu hakuna sina Chats tumekuwa tukichat na huyo dem before that time anishike juu mimi sikuwa nimedelete.
Oh, zilikuwa chat za kitambo. Mm. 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 Na sasa si kama ulimshika akicheat. Sasa wewe ulianzia kucheat. Juu kwanza wewe cheat na msee mmoja. Mm?
Mi ni mmoja.
Si msee mmoja. Nani huyo? Una cheat na nani kwa hii simu? Mm? Huyo mmoja ni nani?
Mimi nimesense tu ana cheat. Unajua vile mmetupata pale mkasema mnataka kusanitize.
Mm. Mm.
Alikuwa anataka kuenda. Mimi nikamwambia kama tunaaminiana mbona tusiende?
Mm.
Mimi nikamvuta, actually nimevuta, nikamnyang'anya simu yake, nikapea yule jamaa.
Mm. Mm.
Juu mimi nilikuwa najua mimi si cheat.
Mm.
Nikamvuta juu tulikuwa tunaenda humu ni hapa chini. Yeye anakataa.
Mm.
Mimi nikamwambia lazima akuje tukue sure na kila mtu. Juu pia mimi binadamu ni binadamu, huwezi trust kila mtu. Mimi kwanza vile nimekuwa Nairobi, nimekuwa at least niko na insecurity, but sasa siwezi mwambia, nitamwambia nifanye nini na siwezi mleta Nairobi.
Mm. Mm.
Mimi mwenyewe niko shule.
Mm.
Nisipomtrust na nampenda nitafanya aje? Sio ni kujisumbua kichwa bure.
Mm.
Nikajifanya, but sasa vile nimeona hawa nikajua kumbe tunaweza saidikia hata hapa.
Mm.
Sasa ndio huyo ana cheat. Mwambie akupatie reason tatu za kunicheat, hakuna.
Mbona una cheat na uko na mzee serious? Mm?
Mi kitu cha kwanza, huyu boy si ati hata anakuwaga serious.
Mm. Mm.
Eh.
Kwani kuwa serious, Pluto kuwa serious ni kupiganga nduru kwa nyumba?
Kwani kuwa serious ni? Mm? Kwani kuwa serious ni? Si ni wewe unaongelesha. Kwani kuwa serious ni nini?
Hawa ni wale mademu wanataka kubaiwa chocolate na waende nyumbani na machips.
Awe kwenda, mi si wa hiyo ligi.
Mm.
Hawaoni maisha ya kesho, hawaoni namtengenezea hata maisha ya kesho. Hata nikikufa leo ataachwa na muziki yake. Sasa nikimnunulia chocolate akule apeleke yote kwa choo atasaidika na nini?
Mm. Mm.
Mimi naweza kuwa simpeleki hata KFC akakule kuku ya 200 ama, lakini namshughulikia vitu zinaweza msaidia in future. Hata kama hiyo pesa nakopa ama naokota, yeye hafai kujua mahali inatoka.
Mm.
Bora siibi na bora simletei shida kwa nyumba.
Mm.
Sasa yeye anataka hata huyo mtu ananishinda. Hiyo ndio kitu.
So let me ask you a question. Juu na size you boy hadi na macho because I can well see you. So unafikiria chenye amekuwa akifanya ni you're just going to get it from any other man out there?
Mimi bora hata hiyo muziki ningefanyia kijana mwingine huko na makontra.
Zi. Eh, unadhani ni wewe peke yako unaweza nipea support?
Sasa unasikia vile huyu mtu anaongea ujinga. Kwani wewe umetoka kwa msitu ama umetoka wapi?
Usinitusi.
So hiyo ni kuonyesha effort nimekuwa nikifanya ni za ujinga. Ungeniambia mapema hata hizo pesa ningekula. Kwanza hata ningekuwa napiga luku.
Si wana appreciate.
Unajua navaa hivi ndo at least hata upate share. Otherwise ningekuwa napiga luku vibaya sana.
Ah, shia.
Mm.
Kwa nini lazima?
Nikuulize, so huyo msee mwenye una cheat na yeye, yeye amekufanyia nini?
Si pia yeye amekuwa akinisupport na hiyo tu hiyo riba na nini.
Amekusupport na?
Amekuwa akishare nini hizo link.
Hiyo simu ulibaiwa na madhe yako. Nguo siwezi sema ni amekununulia.
Aish.
Kwani hata kama ni amekununulia nguo unaweza toshana na thamani ya vitu zenye mimi nimekufanyia.
Mm.
Zi hata kama sijui mbona unakasirika. Kama mtu ananipea support ananipea.
Siwezi kasirika. Okay, wewe
Sasa anakupea support gani?
Si ya kunini hiyo story na music.
So yeye amekufanyia nini?
okay, mimi nafanya muziki, yeye ana share link.
Huyu ndio amekufanyia hiyo music. Yeye eh?
Yeye ana share link ndio support anapewa kushare link. Mimi ndio nafanya
Mm.
Wango, how sure are you?
muziki.
Mm.
How sure are you?
Kwani wewe unaendanga nishakuona studio na yeye?
Kwani anakufanyia nini? Mm? Kwani anakusaidia na?
Huyo boy
Mm. Na ni wa wapi?
si wa huku, si wa huku.
Ni wa huko, hawezi cheat na watu wa mbali, wewe hawezi pata fare. Huwezi cheat na boy anapata fare wewe. Sasa una sio huku ni wa wapi?
Awe kwenda.
Ningekuwa ni huku ningekuwa namjua. Tena Pluto hakuna mtu anaweza taka kucheat na huyu na ananijua huku.
Mm.
Wase huku hawezi taka.
Oh, wase wanajua, wase
Tajifanya celeb saa hii, awe
Wase wanajua mimi
wanamjua.
kwenda.
nikidate na mtu namwekanga public.
Oh, haufichi.
Unaona? Sifichi. Hata vile tumefanya ngoma naye watu wanajua tayari.
Mm.
Sasa hakuna vile sasa ingekuwa ni kama ati watu wanaweza taka kudate na yeye, labda wakubali kuchitiwa na mimi, lakini si mimi nichitiwe na wao.
Mm. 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 Mm.
So unaona? So ukiona akifanya hivyo, huyo mzee anaanza kuwa hata si wa huku vile anasema.
Mm. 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 Huyo msee ni wa huko.
Zi.
Na mlipatana wapi mkipeana hizo kisses na maana kushikana boobs? Juu si wa huku. Na hakuna siku uliniambia umetravel.
Ngoja, huyu dem ako serious na life.
Unaona hata vile anachekacheka hapa ni joka. Amekuwa akiniona tumbili mahali tu ya kuinvest.
Mm.
Lakini usijali, utapata tu mwingine kama mimi. Unajua maisha ni mzunguko tu.
Sikuwe hivyo.
Sasa nisikue hivyo. Wewe unaweza yani unipige kofi na uanze kucheka. Sasa hiyo ni kumaanisha nini? You don't care. You don't care about my feelings.
I do care for you.
Sasa haje, you care for me haje?
Huyu dem ni joker.
Na onyeshi, yani you don't show any effort. Sasa mimi ndo na making effort za kumpigia.
Mm.
Hata mtu akisikia vitu zimekufanyia wewe, hata ni vile sitaki kusema midomo.
Sijai kucall.
Ikari ni kama nilikuwa
Awe ishia usinibo.
unasikia? Usijali, kwenda nitaenda, kwani na mimi ni kiwete? Nitapata hata mwingine.
Usipate. Si already uko naye.
Sina mwingine, sasa siwezi kudanganya na cheat. Wewe hata umeona kwa simu, kwani kuna simu tatu? Si unajua simu yangu ni peke yake. Yeah.
Mi bora najua sija cheat.
Okay, ungepata na kiss mtu ungesikia aje?
Hatujaipatana, yeye ni wa mbali na si hata ashainiguza boobs na si hata tumekiss.
Oh. So mlikuwa mnakisiana
Nini?
Lakini saa hizi umetoka kuadmit una cheat, so mbona unajicontradict?
kwa hewa.
Yes, na cheat but si msee wa huku.
Kwani kucheat tunaangalia kama umecheat na msee wa mbali ama wa huko?
Hata ukicheat na Waamerika, bora mnashikana boobs, hiyo sasa imekuwa too much.
Mi bora najua hatujaipatana.
Mlikuwa mnakisiana wapi? Na mimi vitu hajashika. Na ukiona vile kanajifanyanga serious, nikiwa huku hata hataki kuongea na watu.
That's fine.
Usiongee vibaya.
Alisikia nimeenda shule akaona basi uwanja imefunguka.
Si umesema wewe ni celeb.
Na
Udem, acha nikwambie kitu bro, huyu dem anakuwaste. Huyu si mse serious.
wakati nimeenda shule bado nimeenda kusomea vitu zenye zitamsaidia.
Huyu si mse serious na life. Au ni kama she doesn't even feel like this is serious. Ana tu ni mzaa tunafanya hapa.
Hata mamake vile anafurahianga akijua ati anaimba. Na hiyo yote hakuwa anajua hata kama anaweza imba. Alikuwa anashinda kufanya mavixen huku na watu.
Vixen gani?
Nikamwambia wewe usidharauliwe na watu juu ya hiyo kitu kidogo. Mimi ukifanya vixen na mimi ni msanii watu wataanza kunichukulia ndogo. Na ni wasee wa genge tu huku. Mimi nikamwambia kuja tusaidiane. Sasa vile ananipata kwa studio nikiimba ndo anasema ati anaweza taka kuimba. Hapo ndo nikamgundua, nikaambia madhe yake.
Mi for real.
So uko close hadi na mkoro wake.
Hata madhe yake akijua sasa anafanya hizi vitu, ataanza kunionyesha vile sifai kumwacha nimsamee. Na mimi sitataka kujua hizo story. Juu mimi niko na roho yangu na niko na maisha yangu, nafaa nishughulike na life yangu. Sasa hata siwezi taka kuongea na madhe yake.
Na mbona usikuwe na msee mwenye anakumind?
Sasa utajua aje kama msi anakuonyesha, anakuonyesha na kumind, mkiwa huku kapole kazuri.
Tutaona tu.
Wacha uondoke, kumbe ndio vitu anafanya huku. Na anakataa cheat na unamuona ana cheat. Kwani kucheat ni kufanya nini?
Umenipata, umenipata,
Kwani lazima niwapate kwa bed?
Wewe una cheat, hata ucheat na msee mmoja shika.
umenipata.
Patia hata simu zake aenda, hata sitaki kumuona.
Si unaweza ishia. Ala.
Wewe usijali, wewe ongea na hiyo kiburi uko nao, unijaribu nipigie simu after 3 days uone kama sitakunyonga wewe kasia.
Usifanye hivyo saa hii.
Kwani vile nakuanga na heshima wewe, unajua Pluto, ukiachana na mtu saa hii, love evaporate saa hii.
Shima gani unajifanya saa hii?
Kale ka heshima na bado upendo iko. So otherwise aendelee kukaa hapa, mimi unaona vile nitamfanyia. Sipendi hiyo ujinga ingine watu wanakuanga na ungeniambia kitambo hata mimi ninaweza fanya vitu mingi sana. Si niko na mandugu wadogo wanaweza invest hiyo pesa ama hata baba yangu. Kwani baba yangu ndiye hajui kukula kuku? Mimi nikipewa pocket upkeep yangu ya kwenda shule nagawa kidogo na ensure nimemfanyia ka kitu. Juu najua obvious huwezi kaa na hata kama tunasemanga mapenzi si pesa, at least someone anataka kufikiri appreciated. Kama ni kama maua ama sijaimletea maua yes, but naweza mfanyia ka kitu anaweza furahia. Unaona? So mimi nikijaribu, kwani nataka nimnunulie gari na hata mimi mwenyewe sina. So na mtu ana appreciate kitu ya mtu ile kidogo. Na mtu anaambia yangu ukilose chance ya kwanza ya pili huwezi ipata.
Lakini kitu iko, mi hukuwa serious na wewe. Ni huwezi ona.
Na sasa aje, mbona una cheat? Mbona una cheat? Wewe uko serious na mimi wakati nakupatia.
Mi si cheat. Mi si cheat.
Mtu hata akiniona hapa anaweza fikiri una cheat juu mimi ni kiwete. Mimi hakuna kitu sina. Ni mademu wawili ndio sina, wewe ndio niko nao peke yako otherwise. Okay. Wacha tuone hata kama hii mwezi itaisha nikiwa sija move on juu unaonekana ni kama unanitishia. Unajua huyu anakaa naona ako na preference ya maboi wengi wanaweza mtaka.
Ndio nimeona.
Wagani, wagani?
Si ni hao una chat kwa sijui hakuna kunta, hakuna kuntesh.
Uko na maboy wengi sana wanakuchatisha hapo.
Hata una adabu na wasave na maemoji za cucumber.
Umeona nani?
Huyo mtu unajua sijui kuntesh, sijui kuntesh za wapi.
To confirm.
Hiyo little man. Hiyo nini hiyo chat ya kwanza hujasave msee na cucumber. Mwenye umepin.
Sijamsave hivyo neti yote mwenye unajua vile tu alinitext akaniambia ni msave, nikapata kuwa amejisave hivyo, hakuwa ameandika jina yake.
Kwani simu yako inashikangwa na kila mtu?
Zii, sijasema hivyo.
Kwani ungetoa ungesave vizuri?
Wewe ungepata amesave hivyo.
Hauna mikono ya kuedit hiyo time yote?
Ah, mi sinaga hiyo time.
Wewe ulifikiria mfano saa hii nitaka kutumia simu yako nipate kama hiyo, nitareact aje?
Hebu angalia.
Si imeseviwa hivyo na hizo macucumber.
Si already usha save. Sasa unatry kuprove nini?
Neti mi kitu iko mi najua si cheat.
Uko serious na life.
Vibaya sana. Mi niko serious. Ni vile siwezi
Na unachukulia huyu msee for granted.
Zii.
So unafikiria wako wengi kama hawa.
Hapana.
Huyu hata hawezi elewa, huyu hata hawezi elewa.
Ah
Umezoea kuprovidiwa kwa kuwa spoiled.
ah. Mi hapana.
Maisha ni mzunguko, maisha ni mzunguko.
Mi na hustle.
Unajua
Mtu yenye unapata imekutosha.
Bado haijatosha.
ndio maana unanidharau juu hata wewe unaona uko na mikono.
Na kudharau mbona?
Unajua naona hata nisipompea atajipea. Hiyo hata ndo unasikianga ukiwa na Mercedes au mtu ako na Probox ndio upate heshima.
Mm.
Mtaingia saa 3 wote kwa nyumba, mtu anakuambia hata yeye ametoka kazi, utamuuliza nini? Sasa unaona, angekuwa na kitu kabisa angenyenyekea.
Ni kweli.
Lakini sasa anajua kuna mahali anaingiza 300 na hata nisipomtumia hiyo so ako na yake tatu mahali.
Mm.
Ndio maana hana hata na heshima.
Mm.
Lakini mimi nilikuwa najenga life ya kesho. Leo hata inaweza isha. Kwani nani anajua kesho?
Si.
Ama unataka kukaa hivi kesho? Unajua kuna watu hata hawana future, anataka kukaa kwa mitaa. Unafika unakaa na mtu ukifikia na dream big. Kumbe mtu hata si ako na kindogo kama ya panya.
Usinitusi. Usinitusi. Usinitusi.
Piga.
Haya.
Takupiga. Pia. Unaniletea ujinga hapo nafikia kwani kila mtu anakona kama wewe. Huyu unaweza mpiga huyu hata admitiwe hospitali, ni vile sitaki gharama zingine.
Hai, usifanye hivyo sahi. Fanya hivyo sahi.
Usiniletee hiyo kichwa yako. Wewe kwanza tembea. Unajua hata YouTube yako mimi ndo niko nayo, nita delete kila kitu ukahangaikie na huko.
Tembea naenda wapi?
Unanibeba ujinga aje wewe?
Nakubeba aje?
Wewe ndio uko na channel yake.
Mimi ndo niko nayo.
Eh,
Ataniona. Ama nipende mwingine anajua kuimba nimpe hiyo jina.
eh.
Ah.
Kwani unajifikia ni wewe peke yako? Watu wako na talent huko wanataka kusapotiwa, Pluto ni wangapi?
Wengi sana.
Wewe ukienda Nairobi leo hata utashtuka watu wanahangaikia wanaimba kwa magari na wapewi support.
Wallahi ni wasee wengi sana wanataka hiyo support.
Unaniletea kichwa hapa ati juu unapata kila kitu. Kwani unafikiria sina mahali pa kupeleka? Mimi hata naweza nunua hata kabike kangu kadogo kutembeanga.
Mm.
Tunatembea, umetupata hapa tukitembea mguu. Kwani hiyo pesa yote nimefanyia muziki hata ningechukua loan.
Tutapatana, tutapatana huko mbele.
Tutapatana wapi? Hata unajua najiona magangsta wengi mambogi ya wanaume.
Tutapatana.
Anafikia ndiye anaweza nitishia na wao. Mimi nitawapiga wote knockout
Mm.
Ah, wewe kwenda.
mshtuke. Kwani hata lazima nikienda Nairobi nirudi? Mimi nilirudi huku juu ya mzae na hata juu yako.
Mm.
Otherwise kwani nikuja hapo kwa mzae nikimwona siku 3 ama akuja hata Nairobi mahali naishi sisi tutakaa tu.
Mm.
Hiyo ni kukuwa mjinga.
Mi bro naweza kuambia na siku ubaya kaa na msee mwenye anakumind.
Utajua aje Pluto?
Mm?
Siku hizi watu ni actor.
Unajua kuna signs eh? Siku hizi watu ni actors.
Siku hizi watu ni actor, wanajua maneno.
Mm.
Unakaa na mtu kwa nyumba analialia hapo ukimchezea, kumbe mtu analia vile anakumbuka mwingine.
Mm.
Anakumbuka mwingine analia, unafikia ni wewe unaliliwa.
We, hiyo ni deep, hiyo ni deep.
Wewe unacheza hapa.
Mm. Hizo bro.
Lakini haina shida. Unaona vile ameniumiza roho hivyo, atapata mwingine.
Mm. Mm.
Huenda ikawa hata hiyo ndo cycle yenye umeamua kutoka leo ikuwe ile cycle kwa life yako. Sikuombei mabaya lakini hujanifurahisha. Hata vile marafiki zangu nawasifianga, hata sasa wataenda kunicheka wakijua tumeachana.
Mm. Mm.
Juu nawaambianga niko na manzi na namtrust.
Mm.
Sasa watu
Mzee hizo bro, hizo. Mi naweza tu kuadvise kuwa tu na msee mwenye anakumind. Wewe naenda kuadvise hivi, uko na kiburi, uko na pembe. Unajua mi napenda kuambia, mi naambianga msee ukweli. Usifikirie ati good gentlemen are easy to find. Ni ngumu sana. Si rahisi, si rahisi, ni ngumu.
Sawa.
Ni ngumu by the way. Sasa utaanzia upya channel.
Wamachipo wako, unaona machipo wako, mwanaume hawezi kosa mbawa madhati.
Hmm? Mm.
Anakulia chipo na kuwa mjinga ati anakupenda. Ana time hiyo kitu akule aende.
So unatry kumean aje?
Utakuliwa huko nje na hiyo ujinga uko nao utashtuka.
Mi ni mjinga. Do you look kwenda huko.
Sana. Wako, wewe huoni future na huoni, yani wewe unaangalia tu providence tu saa hii. That hata hizi unaangushanga hata that unakataa kujua uliangusha. Huyu mtu kiona mtu ana invest kwa maisha yako ako serious. Kuna serious nyingine gani kubwa kuliko kuinvest kwa maisha ya mtu?
Kuna, ni kweli bro.
Hakuna seriousness imezidi kuinvest.
Mm.
Kwani na kuinvestia wewe ni nani? Si hata ni heri ni invest kwa mandugu zangu huko.
Mm.
Na mara nipe mtu karatasi nimwambie sign hapa ni ufanye hii muziki. Kwani hiyo ni ngumu inanishinda? Kizungu najua.
Eh.
Hata sijui mbona nilifikiria unaweza imba wewe. Kwa hata ningekwambia una hiyo talent ukaange na huko kiaso na manguo zako.
Uko na bahati.
Bahati gani? Kwani bahati wewe bahati mbaya, niko na bahati lakini mbaya.
Ni vile sipendi kuongea sana.
Upendi utaongea nini? Wewe ushaisikia mtu anaongea akiwa hana content? Utasema nimekufanyia nini? Mimi labda aseme mazuri tu.
Mm.
Ndio maana hata sio mazuri sitaki kusema, labda aseme mazuri, hata asema nini? Mwambie aseme ndio huyo hapo. Mimi sikuguzi, sema kitu mbaya nakufanyianga.
Mm.
Mwambie aseme ndio huyo hapa, anasema ati hapendi kuongea. Wewe ni bubu tunaona, mwambie leo ongea ndio hiyo.
Mwambie mabaya yangu tano tu uone kama si admit.
Mm.
Oh, vijana unaenda kulewa nao kwa klabu watakuwaste, utashtuka.
Wagani?
Hiyo fala mko nayo.
Unaongea uchafu, unaongea
Unajua the Pluto,
Mm.
chafu.
mademu wa siku hizi wanapenda maboi wa form.
Mm. Mm.
Kama ni Sunday unamwambia leo tunaenda club fulani na Mbugi.
Si
Mm.
Ndio vitu wanapenda.
wote, si wote.
Mm.
Lakini sasa juu mimi sio msio hizo vitu, anaona labda niko outdated. Huyu jamaa ni fala.
Mm.
So huyu jamaa tukae na yeye kama ni maisha ya kusaidiana, kama ni maisha ya kubanju kuna wengine. Of which wa kubanju ndio wanakukulianga mali.
Mm. Mm.
Kama we ni fala, we ni fala.
Okay, usijali.
Eh.
Hawa mwerevu sister. Kwa unafikiri utanipata tena? Kwa unafikiri niko desperate hivyo?
Eh, nadhani hadi mimi mwenyewe nakafeel.
Okay. Haina shida. Wewe usikafeel. Shughulika na maisha ingine na huko utafanikiwa. Tukipatana na huko kesho uko stage tutafurahiana. Lakini ujue itakuwa ngumu. Kama Mungu alikuwa ameamua ni mimi, my friend, utahangaika. Mwenye ako innocent atapewa mwingine.
Eh.
Mimi labda hata nilipangiwa ni wewe mzungu nahangaika na watu wa Afrika huku.
Mi bora ni.
Unajua tu kama hawa wamenitesa sana. Unajua ni demu wangapi nimedate Pluto?
Eh.
Huyu ni demu wa sita, niko miaka 22, demu wa sita, naenda maisha gani hiyo?
Mm.
Mbona unaachwa?
Bora hata hiyo
Mbona unaachwa?
sijui hata mko na ujinga, labda ikiwa yenye niko nayo nyinyi wote hamna.
Hawezi handle.
Hauwezi handle. Mimi kama naweza kufanyia vitu kama hizo hata uanze kunishuku mimi ni Illuminati.
Mm.
Juu akili uko nayo ni ndogo. Usawa watu Illuminati wako na ma Land Rover. Ni akili ndogo uko nayo, wewe usijali. Nenda ukanunue chipo huko ukule ushibe.
Usinianze, usinianze tafadhali.
Ukijaribu cross your line mimi nitakupiga ngumi uanguke kwa side hiyo gate, usifikiri utanipiga tena vile umenipiga.
Tuone, tuone.
Haya. Unajua ni heshima niko nayo. Ha?
Mi hata ndo niko nayo. Juu sasa ningekuwa nishakupiga sababu unaongea tu uchafu hapa.
Heshima gani? Ah. Wewe ukiniangalia mimi naweza kubafua upotelee chini ya hii ardhi.
Eh, mbona hufanyi hivyo?
Usinione. Kwani wewe unafikirianga ni Nairobi nimeenda kulala? Mimi kuna vitu mingi nafikiria za maisha. Wewe kama umeona, wewe at least nimejua uko serious utakipata.
How sure are you siko serious?
Kwanza unajua sasa unaenda njia yako, mimi hata siwezi enda na wewe. Kwanza mtu hata nione anatembea na wewe tunaitishana nini? Kwanza unafaa kuwa uko huko unaenda.
Mm. Wewe msindikize.
Mimi kwanza nashuka hivi. Unafaa kuwa uko huko unapotelea huko.
Ah, mi naenda wapi? Mi siendi.
Mm?
Wewe Pluto kama huyu jamaa, huyu demu haendi hata anakaa jamaa, mimi wacha niende.
Mm.
Atanifuata. Mimi sina shida za kumwambia ati oh tufanye nini. Siwezi rudiana na mtu kama huyo ameniwaste hivyo. Unafikiria nimesikia aje?
Mm.
Nadhani acha mi niko ready ndo nini ndo turudiane.
Si uende basi, si wewe si uende, usipotelee huko. Wewe usipotelee huko juu uko
Mwali.
Hata naenda.
ready. Enda potea. Unaona kama niko na haja sana na wewe.
Mi naweza tu kuadvise kitu moja bro. Like usikuwe tu na mzee mwenye unajua anakumind.
Kujua ndo serious. Kujua msee ako serious ndo ngumu.
Bro, unaweza jua na actions. Najua actions speak louder than words.
Then we act.
Hmm?
We act for the sake of the actions.
Mm.
So utajua aje. Yaani wewe siku hizi mapenzi hakuna my friend. Ukipata tu mtu ametulia ni 10%. Na ile Mungu ameona hii roho imechoka, acha nipee mtu wa mwisho. Sasa mimi kama sasa huyo ni wa sita.
Mm.
Nitaendelea hivyo mpaka lini? Then watu wanakuita player. So uchezo unyamazie ndani ndio watu wakuone mzuri. Mimi kama una ujinga kwenda. Mimi sitaki kujua vile huku watu wananiitanga player.
Mm.
Mimi siangi dem, unanikosea naenda. Lakini ameniudhi juu nimeinvest. Ndio dem nimekaa naye for long 9 months.
Mm.
Sijaipitisha hapo. Sijaipitisha hapo.
Mm. Hizo bro.